Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Tusome bwana.
Nitasoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili mwe na nia moja, mwe wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Amen.
Yesu, neno lako la uzima liwafungue na kuwatendea mema. Amen. Jifunza namna bora ya kuvunja matengano na kuachilia roho moja.
Amen.
Kuachilia roho moja.
Moja.
Tunatakiwa kuwa na roho moja.
Amen.
Msingi tulio nao, ubatizo moja, imani moja, Mungu mmoja. Leo tutaangalia kipengele kinachosema nia moja ya Kristo.
Amen.
Nia moja ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo.
Amen.
Nia moja ya Kristo. Dunia inatafuta upendo, upendo uko kwa Yesu.
Amen.
Dunia inatafuta mapenzi, mapenzi yako kwa Yesu.
Amen.
Kwamba mapenzi yako huko mbinguni yafanyike hapa duniani. Kwa Mungu ndo wa kwanza kuwa na mapenzi. Dunia inapotafuta upendo, Mungu ndo wa kwanza kuwa na upendo. Yaani chochote kile mwanadamu anachotafuta, mwanzilishi ni Mungu.
Amen.
Mwanzilishi ni Yesu.
Amen.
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 Ukitaka kujifunza mapenzi, hata mapenzi tu ya kupendana ya mtu na mtu, ukitaka kujua, jifunze kwanza kumpenda Yesu.
Ndiyo. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ukitaka kujua kwamba Yesu anabariki, mpende. Ukitaka kujua Yesu anaponya, mpende kwanza. Ikiwepo faraja yoyote katika Kristo, imeanza na Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza. Ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwepo matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwapo ushirika wote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Amen. Amen. Amen.
Leo kanisa kilichokosekana, nikisema kanisa simaanishi tu la Kifaru, kanisa kwa kiujumla, kilichokosekana ni nia moja, ni nia.
Amen. Moja.
Tatizo la watu wengi ndani ya makanisa wanakuwa na nia mbili, tena nia za ubinafsi. Ndio maana kuna kauli watu wengi huwa wanawaza, nikienda kwa Yesu napata nini? Hawazi nikienda kwa Yesu namfanyia nini? Hizi sentensi mbili tofauti. Muulize mwenzako, kwa Yesu unawaza utapata nini au unawaza utamfanyia nini Yesu? Muulize mwenzako. Unawaza unapata nini au unawaza namfanyia nini Yesu? Wangapi wanawaza watamfanyia nini Yesu?
Amen.
Wangapi wanawaza kwamba Yesu anamfanyia nini leo? Hapo mmenigeuka. Hauna kitu unataka Yesu akufanyie leo? Sio kosa kufikiria Yesu akutendee nini, lakini je, wewe unawaza unamtendea nini Yesu? Kuna watu wanasemaga, kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema, Yesu nipende. Wewe mwimbaji Yesu anakuchukia. Kuna nyimbo zingine, Yesu nipende. Yesu hawezi kukuchukia wewe, anakupenda.
Amen.
Kwanza tendo cha kupata tu pumzi unapumua, si upendeleo jamani?
Amen.
Umewahi kuangalia gharama ya kupumulia mashine? Umewahi kujiuliza? Kauliza hospitali gharama ya kupumulia nini? Mashine. Umewahi kuuliza hiyo gharama? Kipindi cha corona, mtoto mmoja alifiwa na baba yake mzazi. Baba yake ana mabenki, ana matajiri, bilionea. Anakwambia baba yake alipumua kwa mashine kwa wiki mbili wakilipa gharama, na mwisho wake yule baba yake akafa. Lakini wakawa wanapima gharama walizotumia kuwekewa ile mashine ya kupumulia tu kwa wiki mbili ilikuwa ni hela nyingi, lakini kwa sababu walikuwa na hela nyingi hawakuona kama ni kitu. Lakini mwisho wake akakomenti akasema, kumbe nimegundua. Anasema baba yangu alikuwa na benki, alikuwa ni bilionea, lakini nikagundua kumbe alikuwa na kitu alichokikosa ni pumzi. Ile comment ilishangaza. Yaani mtu anaweza kuwa na gari, mtu ana pesa, mtu ana ghorofa, mtu ana mavazi mazuri, mtu ana macheni, mtu ana dhahabu, kumbe kitu cha thamani ni pumzi. Ile pumzi ndio inazidi pesa, inazidi kila kitu. Raha yako wewe ni pumzi, roho. Ndio maana maisha ya rohoni sio maisha ya ziada. Maisha ya rohoni ndio maisha. Kuna wimbo mmoja anasema, nimrudishie nini Bwana kwa yale aliyonitendea? Unamrudishia nini? Kwa sababu cha kwanza umepewa pumzi. Pumzi unalipa shilingi ngapi? Maana yake nini? Unawaza nini juu ya ufalme wa Yesu? Una nia ya Kristo? Watu wengi wakati wa matatizo ndo anasachi na simu. Na nilikutana na mtumishi fulani pale barabarani alinipaka namba. Hebu itafuteni jamani, atuombee haraka haraka. Yaani watu wengi wakati wa matatizo ndo anayumba yumba, anatafuta namna ya kuona nani atamsaidia. Lakini mwanadamu akiwa hai, akiwa anaendelea na mambo yake, Ananenepa, anastawili, anasahau nia ya Kristo inaondoka. Kuokoka ni kuwa na nia ya Kristo. Kuokoka ni kuwa na nia ya Yesu.
Amen.
Kuokoka ni kuwa na nia ya Yesu, ni kuwa na nia ya Kristo.
Amina. Amen.
Huwezi ukawa ni mtu ambaye unataka Yesu akutetee na una nia ya Kristo. Hapo kweli wape siri. Ukishakuwa wa Yesu huwezi kuwa wa shetani tena, hata ukikosea. Nimekupa neno gumu.
Amen.
Nirudie nisirudie?
Amina.
Ukishakuwa wa Yesu unabaki kuwa wa Yesu hata kama umekosea.
Ndiyo.
Watu wengi wanafikiri wakikosea anakuwa wa shetani.
Amen. Ndiyo.
Unakuwa wa Yesu. Na kama ni adhabu anakupa Yesu mwenyewe.
Amina. Amen.
Au akiwa jambazi sio mtoto wako? Nauliza swali. Wewe umezaa, sio wewe, samahani, sio wewe, wewe huwezi kuzaa mtoto anaoneka. Mtu fulani kule amezaa mtoto ni mwizi. Umeelewa? Amezaa mtoto na ule wakakamata mwizi hapo wakampiga au wafanya mtoto huyu ni mwizi.
Mwizi.
Anabadilika kuwa mzazi, yule mtoto anabadilika kuwa mzazi wa yule, yule mtoto anabadilika kuwa mzazi wa yule aliyemzaa. Si anabaki vile vile.
Ndiyo.
Ukishakuwa wa Yesu hata ukikosea utabaki kuwa wa Yesu. Yesu ndo atakutandika, Yesu ndo atakuongoza, Yesu ndo atakutengeneza.
Amen. Amen.
Huwezi kuwa wa shetani, utabaki kuwa wa Yesu. Ndio maana hii dunia tayari kuna uzao wa Yesu na tayari kuna uzao wa shetani.
Amina. Amen. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu akishakuita
Ndiyo.
hawezi akishakuita amekuita, habadilishi. Kuna wimbo mmoja tunasema Yesu asiyebadilika. Yesu habadiliki. Yesu akisema huyu ni mtumishi wangu, ni mtumishi wangu. Aidha unamtaka umtaki, unamuelewa umuelewi, ni wa kwako. Kwa mfano mimi maisha yangu yote nabaki kuwa kuhani. Wewe unataka utaki, ndio hivyo.
Amina.
Yaani unanielewa, unielewi, ni kuhani.
Amen.
Unanitaka, unitaki, ni kuhani.
Amen.
Na kuna mengine unaweza kuona nimekukosea wewe, lakini kwa Yesu sijakukosea.
Amen.
Natoa mfano.
Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa rais ni wa rais tu, hata kama ikoje. Au uongo?
Kweli.
Uongo?
Kweli.
Kwa ni sawa na wewe. Yesu amekuita umtumikie. Kwa kama una nia ya Kristo, unazidi kupata changamoto, kuna vitu vinaanza kuvurugika, iwe kiafya, iwe kwenye nini. Ndio maana unashangaa mtu ameokoka lakini bado anaota ndoto mbaya. Why? Kuna unaota ndoto mbaya, unaota ndoto za kufukuzwa, unaota unatumbukia kwenye mashimo. Kuna watu wengine akilala anaota anachanjwa. Mtu anachanjwa chana. Wewe kabla ya kulala umekula kuku, tena umelala tena unakula makuku tena mapaja makubwa makubwa. Unajiuliza tena haya makuku yametoka wapi? Mbona umelala ulikuwa umekula kuku tayari? Halo?
Amen.
Kuna kuokoka na kuwa na nia ya Kristo. Watu wengi wameokoka lakini hawana nia ya nani?
Ndiyo. Ya.
Ya Kristo. Jioni ya leo Yesu akupe nia ya Kristo.
Amen.
Iwe ndani yako.
Amina.
Uwe na nia ya Kristo.
Amen.
Uwe na nia ya Kristo.
Amen.
Mbona watu wana nia za ukoo? Unakuta mtu anasema kabisa, yaani mimi nikifanikiwa nitainua ndugu zangu. Unajua kusema kauli? Yaani nikifanikiwa nitahakikisha Wadogo zangu wanakaa vizuri, nitahakikisha wajukuu, nitahakikisha, nitabadilisha. Yaani mtu ana nia ya familia yake, nia ile ile ikahamie pia kwa Kristo.
Amen.
Una nia ya Kristo? Kanisa la leo limekosa nia ya Kristo, ina mambo yao. Unajua leo hii kizazi kimebaki kwenye hali ya hatari, kwa sababu kila mtu sasa hivi maisha sasa hivi ni kushindana, yaani watu wanashindana. Yaani sasa hivi maisha yamekuwa ushindani. Hey, ukaleta RAV4, lete Hummer. Ameleta Hummer, amejenga room mbili, mimi nijenge room nne. Yaani sasa hivi ni ubinafsi ndio kinachozungumziwa hapo. Watu wengi wamekosa nia ya Kristo.
Amen.
Kila mtu aone faida ya mwenzake. Leo hii unafurahia wao umeokoka, lakini ni wangapi hawajaokoka waliokuzunguka? Ni wangapi ambao hawajaokoka waliokuzunguka? Kwa nini una uchungu hata wa kupeleka injili? Wewe umeombewa, umepona, na huko mtaani unasikia hata majirani zako mtu anakuwa kichwa kinaniuma kila siku, kinafanya hivi, unaona mwambia, "Hey, wewe hapa nenda tu KSMC. Wewe hapa kwenda tu Mwantumelo." Wewe nia yako ya Kristo iko wapi? Sababisha yule mwenye shida akaponywa na Yesu ili akamtukuze Yesu kwenye maisha yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana leo hii hata ushuhudiaji unaonekana kama ni wa uinjilisti. Yaani kwamba nyie wainjilisti mkashuhudie sawa, lakini ushuhudiaji sio tu wa mwinjilisti, ushuhudiaji ni wa kila mtu mwenye nia ya Kristo.
Amina.
Tuhakikishe watu wanaokolewa, watu wanafunguliwa.
Ndiyo.
Kwenye mkutano mkuu huu jioni ya leo, Yesu ameniagiza kila mtu awe na nia ya Kristo.
Amen.
Ndio maana leo hii tuna Wakristo wengi hata wakisikia michango kanisani anahama, anaenda mahali ambapo hamna mchango, unafika unakaa, anasema nimejiconnect.
Kweli.
Umejiconnect wapi? Umejifyatua wewe, umejiconnect. Watu waliojiconnect ni watu waliofanya kitu. Kwanza neno unajua kujiconnect ni kufanyaje? Wewe umekuta watu wameshajenga, umekuta watu wamekaa, umeshakuta watu wana redio, umeshakuta watu na kiyoyozi kiko pale, umekaa kinapuliza. Unasema nimejiconnect. Umejiconnect. Anza kujiconnect vizuri. Ni sawa na binti ambaye anataka kuolewa na mwanaume ana gari, ana nyumba. Yaani unaenda kukaa tu na makalio. Hiyo ni akili kweli? Ndio wale wanaume wanafukuzwa usiku usiku na begi. Na kweli anastahili kufukuzwa na begi. Maana alienda na begi. Maana alienda na nini? Na begi. Sasa wewe unataka mwanaume mwenye nyumba, unataka mwanaume mwenye gari, unataka mwanaume mwenye pesa, unataka sasa wewe kazi yako ni nini? Ni kwenda kujifungua. Hapo naona hata makofi yameisha hapo.
Amen.
Na sasa hivyo mpaka wanaume, sisi wanaume na wenyewe wamejiongeza. Siku hizi na wenyewe wanaume wafanye wamejiongeza.
Wamejiongeza.
Nataka mwanamke mwenye gari, mwenye nyumba, mwenye kazi. Yaani mzee wewe pale unapeleka tu nani? Mbegu ya kuotesha mahindi basi. Yaani unaotesha mahindi tu. Halo?
Amen.
Kizazi cha sasa ni hatari. Tusaidie.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Anasema muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia pamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana. Umeona hilo neno? Kufanya nini?
Kushindana.
Mithali wa Filipi sura ya 2 mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kufanya nini?
Kwa kushindana.
Kwa kushindana wala majivuno.
Amen.
Kizazi sasa kina mashindano na majivuno.
Ndiyo.
Mashindano na
Majivuno.
mtu anaanza huduma leo anataka kuwa kama kuhani. Aise na wewe nikurudishe tangu 2002.
Anza upya afu mpaka leo nilipofikia, afu ndo anze kuwa kuhani. Mashindano na
Majivuno. Vuno.
majivuno.
Amen.
Anasema bali muwe kwa unyenyekevu. Wangapi ni wanyenyekevu hapa? Wangapi ni wenye viburi? Wangapi wanyenyekevu? Mwambie mwenzako nimeolewa na Yesu.
Nimeolewa na Yesu.
Au umekataa kuolewa?
Hapana.
Mwambie tena nimeolewa na Yesu.
Nimeolewa na Yesu.
Wanaume wote wanasemaga, mimi sitaki mwanamke mwenye kiburi. Nataka mwanamke anayeweza kunyenyekea. Nataka mwanamke anayeweza kunisikiliza.
Ndiyo.
Hana wewe Yesu anataka hivyo. Na wewe Yesu anataka hivyo maana amekuoa. Na anataka hivyo, anataka umsikilize, anataka usiwe na kiburi kwa Yesu, anataka umnyenyekevu.
Amen. Amen.
Maana kuna watu wanaheshimu ndoa hata kuliko Yesu. Juzi juzi nilikuwa na hata yule vitu nataka, kuna mtu anataka kuoa, muulize unataka kuoa roho, unataka kuoa mwili? Mnakubaliana.
Uliuliza hapa.
Ni hapa
Ndiyo.
unauliza kama mtu anataka oe?
Roho mwili.
Mnajadiliana. Ah, nimekupenda, mwanzo umependa mwili, umependa roho. Alafu mwambie mimi nishaolewa, wewe utakuwa mume wa ngapi? Atakimbia. Atakimbia. Mwambie nimeshaolewa. Wewe kama unanipenda utakuwa mume wa ngapi?
Pili.
Atakimbia eh?
Ndiyo.
Kama Mariam alishaolewa na Yesu, alafu na Yusufu akaja kumwoa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie kabisa wewe ni mume wa ngapi?
Wa pili.
Ninaye mume wa kwanza. Anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Mwambie sasa ninamtii yule mume wangu anayenipa pumzi ambao unanifanya unanipenda.
Amen.
Alafu wewe wa pili, wewe nitanyenyekea nikusikilize kwa sababu ni mume wa mwili, sio mume wa roho. Shughuli yake inaishia kwenye mwili mwili kweli. Alafu yuko anayetunza roho. Hujasema amen.
Amen.
Sasa huyu mume wa mwili anataka kumuondoa mume wa kiroho, anamuondoaje? Anakwambia leo hamna ibada. Leo hakuna. Leo hamna kwenda ibada, leo unanikuna shavu, sawa? Parua ndevu, unaanza kuparua. Nini? Asije kaniacha. Wangapi hawataki kuachwa na Yesu?
Amen.
Hata mwanaume unamwambia mwanamke, mimi nakuoa lakini na mimi nimeolewa.
Ndiyo.
Asoma shoga. Soma shoga. Nimeolewa na Yesu. Sema amen. Na familia yako inahitaji upendo, lakini usije ukachanganya vitu viwili vikakuvuruga.
Amen.
Kila kitu kina nafasi yake.
Amen.
Sema amen kubwa. Ndio maana kulikuwa na watu wawili, kulikuwepo na Kaini na Habili.
Amen.
Walikuwa ni ndugu kabisa, lakini kwenye namna ya kumtumikia Mungu, mmoja akamuua mwenzake. Hujai kuona watu walikuwa wanapendana kweli, mmoja akiokoka sasa anaenda maombi kila siku, ndoa inataka kuvunjika. Na unajiuliza nimemkosea nini? Sinaendaga tu maombi jamani. Lakini hapo jua kabisa ya kwamba kwa sababu umebeba nia ya Kristo, inawezekana kuna mapenzi mengine yatakufa, mengine yatafufuka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uzima wako ni wa muhimu sana kuliko chochote.
Amen.
Kila mtu awe mnyenyekevu.
Amen.
Kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Amen.
Hilo jambo ni gumu. Nani mwambie, mgeukie mwenzako. Mwambie unanihesabu mimi bora kuliko wewe. Muulize, mtole macho, mwambie wewe unanihesabu mimi ni bora kuliko wewe. Hiyo changamoto.
Kwa kweli.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Hata kwenye familia Yesu atusaidie. Baba tunakula nyama nne, watoto nyama moja moja. Uongo kweli? Eh? Huyu ni baba anakula nyama, watoto nyama moja moja. Hakuna baraka kubwa kama ukarimu na kujitoa. Hivi vitu ni vikubwa sana. Ndio maana hata sasa shetani anapigana na kanisa kwenye eneo la sadaka. Yaani kwenye makanisa hamna kitu kinasemwa vibaya kama nini? Wewe jiulize ni kwa nini? Sengine inasemwa vibaya hata kuliko uzinzi, kuliko uwizi, kuliko utapeli, kuliko ushoga. Yaani unakuta kanisa inasema sadaka tu, sadaka tu. Yaani inakuwa kama wimbo fulani. Lakini unajua ni nini? Ni shetani. Ni shetani. Shetani hataki watu waonyeshe mapenzi yao kwa Mungu wao.
Amen.
Unapomtolea Yesu, unapomtumikia Yesu, unaonyesha mapenzi. Hakuna mapenzi yasiyokuwa na gharama. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na wewe niwafundishe kitu.
Ndio.
Hata toba. Toba inaenda na sadaka. Sio mama anataka kupiga magoti, Mungu nisamehe. Toa na sadaka ya msamaha.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa inafanyika. Mbona kwenye mambo ya kifamilia kule inajulikana. Wewe umemuuzi sana bibi yako, mtafutie kitenge, wanaongea waongee.
Wanaongea.
Umemuuzi sana babu yako, mtafutie blanketi, wanaongea waongee.
Wanaongea.
Wanasema kabisa.
Ndio.
Umemuuzi mama mkwe, mpelekee sukari, wanasema waseme.
Wanasema.
Mungu wako unapomwomba msamaha unafanyaje? Watu wengi wanapokosea anaomba tu msamaha kwa mdomo. Hey, Mungu nisamehe. Wewe unajua Mungu mimi ni dhaifu. Amen. Fanya na kitu cha kuonyesha kwamba umekubali. Fanya kuachilia moyo wako Yesu akusamehe.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mambo gani? Tamani wengine wafunguliwe, tamani wengine wabarikiwe, tamani wengine waponywe. Kuna watu wanafurahiaga kuombewa wao tu. Yaani wewe kila siku unafurahia kuombewa wewe tu. Tamani mwingine aombewe, tamani mwingine afunguliwe, tamani mwingine, hata kama umebarikiwa, tamani wengine wabarikiwe. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni baraka. Sema amen.
Amen.
Iweni na nia hiyo ya Kristo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo. Iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa ndani pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 20 na 21. Nisome hapa.
Nitasoma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 20 na 21, nitasoma kwa jina la Yesu.
20.
Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli kweli. Maana wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Amen.
Hebu mwambie mwenzako, unatafuta vya kwako, unatafuta vya Yesu. Tafuta vya Kristo. Maana sina mtu mwenye nia moja nami atakayeangalia hali yenu kweli. Ndio maana wakati mwingine askofu, unapopata nafasi ya kuongoza kanisa, sio kujipendelea, Inabidi usimame kwenye hiyo nafasi mpaka uone maono yanatimia. Ndio unasema sasa hapa jamani, na mwingine aongoze. Kwa nini?
Amen.
Mnaangalia nia. Je, mwingine atafanya kama hivi nilivyo na nia? Atajinyima kwa ajili ya Injili? Huu tuwe na nia ya Kristo. Tukubali kwamba Yesu tumekubali, tubebe nia yako.
Amen.
Unataka kuingia kwenye ndoa, hiyo ndoa ina nia ya Kristo. Unapenda kuzaa watoto, unataka kuzaa watoto vya Kristo. 22. Ila mwajua.